Hapana bwana. Yaani Manchester zote siku hizi zinanyima Arsenal furaha. Furaha ni view once. Yaani unataka hivi unasherehekea kidogo. Ishaisha. Bwana, Manchester zote zinanyima Arsenal furaha bwana. Kama ni United, Arsenal hata wakumbuki last time Manchester ili lose, United ili lose. Tena leo ni Man City ndio wanasupport Liverpool. Liverpool inataka ligi ama nani anataka ligi? Ligi ni ya Manchester City na Manchester United peke yake. Hii season Arsenal bwana mtulie. Hakuna kama mnabeba bwana. Ilikuwa ni mambo hii na AI. Ilikuwa ni AI. Bao sasa imeingia ngapi?
Good English tatu.
Bao imeingia ngapi? Ati wanafunga 1-0.
Tatu.
Ati 1-0 unafunga unataka kucelebrate against Manchester team. Manchester City na Manchester United. Team za kia comeback. Team zinapenda comeback. Hao wameuliwa. Liverpool ni team gani? Liverpool ni team gani inapiga Manchester City? Hao wameuliwa sasa hii. Ah?
Bana, sisi tulisema adui ni Arsenal siku zote, adui ni Arsenal. Kama kuna mtu wa Arsenali alikuwa anafikiria sisi Liverpool tutapiga Man City tumsimamishie Arsenal, wewe pigana vita zako, pigana vita zako. Sisi Liverpool tumejipanga, sisi Liverpool tumejipanga, tunajua njia tunatumia kuingia Champions League. Otherwise wa Premier League sisi hatuwezi shikia mtu Man City. Wewe pigana, sisi tupigane, tupatane mbele. Sisi Liverpool hatuwezi shikia mtu Man City bana.
Mimi nataka niambie Man City mazee muende mchukue hii kikombe hii. Kwanza wanza na Carabao.
Wewe utaki. Kevin Masagara.
Yes.
Tumeona Man City ndugu yako amepiga comeback yake safi against Liverpool.
Yes. Ai, ule anaelewa assignment.
Yeah.
Ule ndugu yangu kitabu ya kale tulituma mapema sana. Waka revise the whole night before exam. So unaona kile wamefanya?
Ni kama wewe ni mganga juu hizi ni nini hizi?
Only team of comeback. The only team of comeback ni Manchester.
Ni uganga unatembea nayo?
Ah, mimi si mganga. Sisi tunasema vitu na Mungu anajibu.
Nimesikia pale kuna mahali umesema hii game itatoka 2-1.
Mambo ya Mungu hiyo. Nilisema mapema mimi najua after kudraw 1-1.
Hata dakika 5 haijaisha.
Nilijua ni 2-1 tunamaliza kazi.
Ah, game imekwaje?
Haki imekuwa best.
Yeah.
Mazee Liverpool walikuwa wamekuja na ubaya dakika kidogo hivi second half.
Yes.
Ati walikuwa wanataka kuja ati wapate pamoja na waweke basi. Timu za Manchester huwezi wekea basi. Utapata hata umejifunga.
Za Manchester zote zinaingia Anfield.
Anfield inatoka na point tatu zote mzima mzima kama umebeba hivi. Labda Arsenal pekee ndio ipigwe Anfield huko.
Now that Man City shashinda.
Yes.
Huyu ni ndugu yako.
Yes.
Ulikuwa unamsupport.
Na msupport sana.
Utasemaje?
Mimi nataka niambie Man City mazee muende mchukue hii kikombe hii. Kwanza wanza na Carabao.
Wewe hutaki?
Leta Manchester United.
Wewe unaweza?
Relax kwanza, tulia kwanza.
Okay.
Mimi nataka kuwin game zangu zote.
Sawa.
So unajua sasa hapa kwa Man City unajua wametushina point 6 kama hivi, sita hivi.
Yeah.
So waangalie venye wana cap hizo wana balance hizo points. Kama wanaweza beba hii kikombe. Kama si Arsenal, tuko sawa. We are backing them.
Unasema hata kama Southampton inatoka Championship.
Hata kama inatoka ikuje beba ligi. Sisi tuko sawa. We support that. Bora si huyo Wajackoyah. Yes.
Haaland hajakuwa akifunga mabao sana.
Yes.
Tunaona leo amefunga bao yake ya pena.
Yeah. Yeah.
Si unadhani shida iko wapi?
Imekuwa poa. Na unajua acha nikwambie hata penalty kuna time nyingine penalty kufunga si rahisi. Game iko tense hivi. Game iko na pressure hivi. Kufunga penalty inakuwa ni shida sana. Unapata mtu amepata Salah amepata penalty ngapi? Ametafuta nyonde mara ngapi? Ameua drone mara ngapi?
Yeah.
Ni sawa, lazima angetoa nguo ile ni ya winning goal.
Another game, Tumeona Szoboszlai amefunga bao.
Winning, yes. Yes.
He has been one of the best midfielders in the Premier League this season.
One of the uko sawa. Ukisema one of the kuna one.
Anipatie top 5 best midfielders in the Premier League right now.
Number 1, Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Number 2. Naangalia hapo naona sijui niweke mchele. Hata niweke tu mchele kidogo.
Declan Rice number 3.
Number 3 naona Szoboszlai.
Szoboszlai.
Acha hapo, hao wengine ni others.
Number 4. Hakuna Moises Caicedo.
Ah, sahi hapana. Sasa tunaongelea na watu wanashanda sahi. Wetu wanafunga mabao. Kama wanafunga bao gani sahi? Hakuna bao wamefunga sahi.
Wafuasi Arsenal walicelebrate sana wakiona Liverpool imefunga.
Bwana, happiness siku hizi ni view once. Bwana, Manchester sahi inapea Arsenal stress. Kwanza ni Smadi. Alianguka na live score. Alianguka.
Oh, kumbe si mafans wa Arsenal ni smart.
Anaanguka ni Smadi anaanguka na live score. Ati Szoboszlai apimwe wapi? Apimwe wapi?
Watu wana watch anaamka.
Wewe venye ulirauka ati wanarauka asubuhi kuja kusupport Liverpool. Venye umeamuka na hiyo live score yako ati Szoboszlai ameweka bao. Mpaka hata tuja watch game. Wana watch game kwa simu sasa ati flash score.
Wanakaa radio.
Ati hey, go go go. Ai. Sasa nataka niwaambie, sasa hii furaha za Arsenal ni view once. Manchester ni kama imeshindikana kabisa kwa Arsenal. Manchester zote inapea Arsenal.
Sema bora ni Manchester.
Kwanza Man U. Si ilipiga Arsenal bao tatu hapo kwao. Furaha walipata. Watu waliofunga bao, furaha ilikuwa view once. Before hata watulie, Mbeumo asharudisha. Watu kaka 2-1. Wakaka 2-2. Before hata celebrate wanarudi kwa uwanja hivi.
Kunya!
Kunya!
Hiyo ni full time. City 2, Liverpool 1. Hii mikosi yote inaletwa na trophyless team. Mnatusupport aje? Watu wa Arsenal mnatusupport aje? Tuliwaambia tunataka support yenu. Sisi tulikuwa tunatembea with Slot, with Ekitike, with Szoboszlai, alafu mnatuletea laana. Ninyi mmetupea laana. Ilikuwa tufunge by the way. Ilikuwa tufunge. Mnaona venye tumerudi tukicheza second half. Tumepeleka hao watu.
Shida imetokea kwa Arsenal. Arsenal mlaaniwe, hakuna kikombe mtabeba. Arsenal hakuna mahali mtaenda, kikombe ni ya City. By the way, si hatukutaka hiyo kikombe. Champions League ni yetu na tunakuja. Arsenal hakuna mahali mnaenda, useless trophyless team. Manze, imeniuma. Nasikia uchungu. Unajua mimi ndo fan kama players wao wametoka hapo na mabilioni zao wameshaenda home.
Mafans wawili wa Liverpool dunia mzima.
Sio fans wawili actually.
Tumeona Liverpool imepigwa pale comeback moja safi na Man City.
Game imekuwa sawa. Szoboszlai apimwe, Bernardo Silva apimwe na Haaland pia apimwe.
Game imekuwaje?
Game imekuwa vibaya. Second half tumecheza vizuri.
Bwana siongee na sauti. Kila siku unapiga kelele hapa.
Pia naumia. Tunachapwa aje Anfield? Tunachapwa na Man City tukiwa Anfield. So Szoboszlai amefunga bao vizuri. Alafu anakuja anapewa red card.
Nyamaza mamu.
Manze, imeniuma. Nasikia uchungu. Unajua mimi ndo fan kama players wao wametoka hapo na mabilioni zao wameshaenda home. Mimi kama fan wa Liverpool naumia manze.
Huyu atalia, huyu atalia. Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. First half walidominate. Second half tukakuja na kila kitu in full force. Tulikuwa tushaokota hiyo 1-0. Lakini pale mwisho vijana wamelegea bana. Huu Ancelotti huyu nilimwona kutoka kitambo, nilisema lazima aende. Because ukiangalia hiyo lineup anaanza nayo. Hawezi anza na Cody Gakpo na expect kushinda. Mzee Gakpo ameanza zote.
Tumeona pale vizuri mafans wa Arsenal walikuwa na support Liverpool vibaya sana.
Arsenal the trophy useless trophyless team. Hiyo ndo imetuletea mikosi. Watu wa Arsenal walianza kutusupport lini? Sisi kama Liverpool tulikuwa tutembee na Slot. Hata kama Slot asi mtu mzuri, but mbona Arsenal watu support? Hao ndo wamefanya tume lose game manze.
Kwa sure?
Tulikuwa na chances mob za kuwin. Wewe si umeona chances tulikuwa nazo za kuwin. Lakini Arsenal ndo wametuletea mikosi. Juu hao hawajaibeba kikombe. Ni hao wametuangusha manze.
Wewe kama fan wa Liverpool unasemaje? Unaona mshapigwa vibaya sana.
Okay, imeuma juu ni game tulikuwa tusha win. Pale mwisho ndo tumeachilia. Uchungu mingi imeenda kwa Arsenal, hata sio sisi. Manake sisi tunajua tumejipanga. Uchungu uko kwa Arsenal. Manake sisi we are focused. Champions League.
Focused on what bwana?
Bana tuko focused Champions League na FA Cup. Premier League wachia Man City na Arsenal wakimbizane. Sisi wacha tukimbizane Champions League na FA yetu. Hizo mbili.
Utaambiaje fans wa Liverpool?
Naambia hivi fans wa Liverpool, sisi hatutaki hiyo kikombe.
Nyamaza mamu.
Tumewachia City. Champions League ni Liverpool tunakuja. Na tunakuja na ubaya. Hiyo kikombe tushabeba. Champions League ni yetu manze. Fans wa Liverpool msi give up. Naambia team ni hii siku zote. Team ni Szoboszlai.
Sasa.
FA na Champions League ndani ya Anfield.
Hiyo ni first half. Naambia sisi tunachezanga second half. Tulieni, tulieni muone venye tunawachapia hii City. Yaani mpaka watu wa Arsenal wametuletea laana. Mnatusupport kama nani? We are only working with Liverpool nawaambia. Nyi mtulie muone hizo mabao zinaingia. Mambo bado. Florian Wirtz hajaingia. Florian Wirtz anaingia kama ameshanda mabao. Ekitike anashanda bao yake. Mo Salah yake. Nawaambia itakaa mbaya. Pale ni Anfield. Itakaa mbaya. Hawa watu wa Man City wasirudi. Wabaki tuko, wasirudi second half.
Anaitwa Donnarumma, the best goalkeeper not only on earth even in heaven. Hakuna mwingine, ni Gigio Donnarumma. Huyu goalkeeper wetu anaweza save ndoa za watu, nyumba zinabomoka, watu wako na nini. Nyi mumeona hiyo bao ametoa? Mumeona hiyo bao ametoa? Niambie ni goalkeeper mgani anaweza toa bao kama hiyo? Bao hata mimi hata nimeshangaa huyu Donnarumma ameruka aje? Mimi mwenyewe nilikuwa nishaanguka nikasema Man City tumeuliwa. Lakini Donnarumma ni nani? Donnarumma ni nani? Tulisema goalkeeper ni mjamo mazee. Donnarumma siku zote. Ai! Donnarumma atakuja, tulimtoa wapi? Huyu atakuja kuua mafans wa Man City na furaha. Hii ni furaha gani?
Sisi kama Liverpool tulitaka nyinyi watu wa Man City muwin hiyo kikombe. Arsenal hakuna mahali wanaenda, tumewaachia, tumesema muwin. Hope mtachukua hiyo kikombe. Kikombe mnabeba? Tumesema kikombe mnabeba. Ehe. Hakuna kitu anaweza, si ndio? Haezi beba. So kikombe ni yenu. Mumesema hii kikombe na Carabao ni yenu. Munachukua. Haya, sisi tumewachia. Si kama watu wa Liverpool, Champions League ni yetu. Ndio maana tumetaka mtupige ili watu wa Arsenal waaibike. Unaona walikuwa wanatusupport? Walikuwa wanatusupport eti wawin, wakuwe muwashindie, wawashindie points. Nawaambia hiyo kikombe mchukue. Na mkienda kucheza na hao Arsenal, muwashande kuwashanda. Hao ni caretaker pale nyuma.
Final, final.
Ehe.
Hiyo kikombe mchukue. Mwachie Man City.
Hakuna mahali wanaenda. Arsenal timu ndogo.
Hiyo caretaker.
Haina vikombe, si ndio?
Mnaenda nayo.
Aha. Timu ni hii, timu ni hii na Champions League timu ni hii. Tunakuja pale Champions League vikombe ni zetu. Ehe.
Bernardo Silva, tafadhali naomba unisamehe. Bernardo Silva, mimi nitakupigia magoti.
Bernardo nilisema hujui ball. Nikasema Bernardo Silva toka Man City. Nikasema wewe unatufanyia tupigwe. Bernardo nisamee. Nisamee tafadhali. Ai! Bernardo utaniua na furaha sasa hizi ni gani? Bernardo nisamee na kuomba unisamee. Ai, nilikuwa na bagi, nilikuwa nimevuta mabagi Bernardo samehe. Bernardo nisamee, Bernardo Silva. Forgive me. Ai. Ai, Bernardo. Usiwahi toka Man City. Bernardo usiwahi toka Man City bana, tunakupenda. Ai. Ai.
Walisema siwezi funga kutoka nitoke Kenya, ati siwezi funga. Nani yeye ni nini nimefunga? Nini hiyo nimefunga? Nimeuzia uoga ama hapana? Nimeuzia uoga. Sasa saa hii kutoka saa hii ngoja kichapo. Kichapo lazima mchapo.
Kiboko yao. Nateki kiboko yao. Nateki kiboko yao. Nakusando mtamweza. Nakusando mtamweza. Na leo tumewapiga. Na leo tumewapiga. Arsenal wanateseka.
Manchester ikishinda tunawapatia nini?
Extra pressure, baby, when you wind and
Hey, you killing the boy of course.
You're killing the boy, of course.
Manchester tunawapatia nini mzee?
Extra pressure, baby, when
Mpaka tunaenda uwanja ya Arsenal.
Man City! Man City! Man City! Man City! Ni sawa tulipigwa. Ni sawa tulipigwa. Lakini wakati tulikumbuka hii kikombe inaenda na Arsenal, tukasema hawawezi chukua. Tukasema hii kikombe tunaitaka by fire, by force. Haaland akasema nini? Lazima aweke kitu. Ameweka. Ameweka. Tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi. Hii kikombe. Hii kikombe. Hata Arsenal hawawezi chukua.
Liverpool, hizo ni chances ngapi mna waste mazee? Hizo ni chances ngapi mme waste? Liverpool venye tulikuwa nyuma yenu, alafu ati Szoboszlai akanifurahisha, akanipeka V1 kamoja. Eh? Ai! Liverpool bwana, mmeamua kutuangusha bwana. Sisi kama Arsenal tulikuwa tumesema Liverpool lazima muue leo, lakini mmetuangusha sisi nyinyi Liverpool. Anyway, bado mimi ndio niko number 1. Mimi ndio na lead table na nachukua ligi. Hata sitegemei mtu, mimi sitegemei mtu sahi. Mimi kila mtu ashinde game zake. Kama sisi tuko na nguvu, shinda game zako tupatane mbele. Kama Mei, mimi ndio nainua hiki kikombe kama Arsenal.
Go ball, Man City. That's the way Man City. Go boy. What a game. What a game of football. Erling Haaland, Bernardo Silva, the title charge is on. Go more Man City. Go more Man. Ni kama tutaweka Man City wa ndugu yetu ya Man U. Sisi kama Chelsea United tutaongeza Man City hapo. Ikuwe ni Chelsea United City. Si ndio? That is, yeah, this is a very nice team. Hii ni timu ambayo ina pesa, inacheza mpira ambao sisi tunataka. Hii ni timu inacheza mpira ambayo sisi kama Carrick Ball na Rosenior Ball tunataka. Manchester City, what a game. Yes, go ball Man City. Ati Szoboszlai anataka kuweka hizo free kick zake. We go again on Wednesday, team Man City. The title charge is on. The title charge is on. Sisi kama Chelsea United City, the title charge is on. Na kupigwa. Labda ngeta.
Szoboszlai apimwe. Bana Dominic Szoboszlai ametudanganya. Yaani amefunga bao noma. Mpaka nimenunua hoodie 3,000 jameni, imeenda hivyo. Yaani Dominic Szoboszlai, mbona umetudanganya jameni? Ulifunga bao kama pale Anfield against Arsenal. Mkashinda 1-0. Yaani ama jamaa wameshindwa kudefend bao moja. Bana Liverpool mkwenda huko bwana. Bana nimekasirika bana, Dominic Szoboszlai ameniharibia maisha. Bana nimerudi kwa timu yangu official. Timu.
Ni Arsenal bwana. Na ligi bado ni Arsenal. Bana Liverpool nyinyi ni washenzi. Wewe na kwa Szoboszlai wewe. Ah, umeniboa bana. Nani huyo mpaka saa hii anasema ati EPL title itaenda na Arsenal? Ni nani huyo mpaka saa hii anasema ati bado EPL title race iko on? Wewe umechanganyikiwa manini bwana? Ni sawa. Chelsea walishinda, Liverpool wamepigwa, Man City wameshinda, Man U wameshinda, lakini pia msisahau pia Arsenal league leaders walishinda. Barara nyinyi mshinde game zenyu zote, mshinde mjibambe, lakini kikombe ilienda kitambo na Arsenal. Sasa hii Gyökeres ame unlock beast mode. Hata Haaland akifunga mabao asahau mambo na EPL title. Hata Sesko akifunga mabao wasahau story ya kikombe. EPL ilishaenda kitambo. Wacha kila timu ashinde, kila timu shinde game yake. Mwenye ako na uwezo wa kubishana na Arsenal ajitokeze, sababu kikombe ilienda kitambo bwana. Hatuna pressure, hatuna pressure. Hata kibaki point moja, hata kibaki point moja, bana kombe lazima kuja pale Arsenal bwana. Ni mbaya.
Ndugu yangu.
Nilikwambia.
Yaani wewe wakati nakutaka most una deliver.
Mimi sideliver.
Leo hata nilikuwa Mimi nilikuwa najua.
Nakuletea kwa sahani. Ulikuwa unajua Mimi siwezi kuangusha.
Huwezi niangusha. Huwezi. Mimi hata niliona 1-0.
Uliona 1-0?
Nitulie. Hizi mambo ni Manchester.
Nilikwambia Carrick
Hizi comeback ni za Manchester.
Carrick aliniletea kitabu.
Kitabu ulipata mapema a day before the game.
Alafu Nikaongeza Nikaongeza chemistry ya
Ukarevise. Uka go through. Unaona hata dakika ya mwisho mnapiga Bruno Cunha. Tena imeanza ati Cherki, Haaland, Cherki, Bernardo.
Tunatoa na VR. Tunatoa na VR. Hataki
Mabao zimefungwa inatolewa na VR.
Ni mingi.
Hii ni mpimwe.
Kiateka sasa Wamesahau.
Hiyo ligi ilienda uchukue. Chukua ligi.
Nimecheza against winner of the Premier League.
Umejigawa vizuri.
Next season
Unaona hizi vikombe zenye umebaki nazo. Leta Manchester.
Iko Wembley.
Tunaanza next year sasa.
Wembley.
Pamoja.
Tunaanza nile ya Carabao.
Tunaanza Leta mapema.
Ndiko rahisi. Hiyo anakuja Manchester.
Chukua
Premier League, Champions League, Super Cup.
Leta zote. Yes. Sunda huku.
Yes.
Sunda huku.
Yes.
Manchester. Manchester maisha.
City City United.
United. Ni Manchester City United.
Wewe.
Kama ni Manchester, mambo ni Manchester sasa.
Kama ile achana nayo.
Ndio hivyo.
Wewe.
Si zako ni upuzi kabisa. Mimi nanunua jezi support hii timu, kumbe ni timu ya upuzi. Hata ni support timu yangu. Yaani wa Liverpool ya ujinga sana. Sababu wanatupea furaha ya viewers. Mnakuja mnaweka bao ingine. Hii ni timu gani sasa? Hii ni timu gani? Mwende mkatembee kwa peke yenu. You never walk alone. Mkatembee kwa peke yenu. Sisi kama Arsenal tumesema hivi, hatutaki kushikiwa mtu. Mtu aje sisi peke yetu. Tunajisikia timu yetu tunataka.
Guardiola kiboko yao. Guardiola kiboko yao. Guardiola kiboko yao. Guai kiboko yao. Guai kiboko yao. Na keki kiboko yao. Na keki kiboko yao. Na kusando mtamweza. Na kusando mtamweza. Na leo tumewapiga. Na leo tumewapiga. Arsenal wanateseka. Habebi ligi tena. Habebi ligi tena.
Gigio Donnarumma, eh? Niliwaambia Donnarumma is the best goalkeeper in the world. Ule hakuna competition, ule hakuna competition. Umeona save ambayo amefanya, umeona ile save ambayo amefanya. Ule anaokoa mpaka maisha ya Arsenal, kama abeba kikombe, anaokoa ndoa, anakuja anaokoa bado kila kitu. Yaani Donnarumma sasa ni mkali, the Italian giant mwenyewe. Ule sasa hakuna kumfunga. Alipewa sababu sasa game moja tu afunge ile bao, akaanza kuona yeye ni mkali. Mac Allister akapiga kitu lakini wapi? Ule ni stopper. Ule ni stopper sahi. Donnarumma sahi anakuachia unafunga, anakupea save ile sana anataka sahi. This is the best goalkeeper. Huyu ndio kipa ambaye tunajua ni mkali. Ukisikia mtu mwingine anasema sijui kuna best goalkeeper, kama sina Donnarumma, wewe anakudanganya. Huyo ambaye anakudanganya bana. Gigio Donnarumma, the Italian giant mwenyewe, eh? Donnarumma, Italian giant manze. Ati mlisema Maguire hakuna kitu. Ati Maguire hakuna kitu. Manze nyinyi ni wajinga. Huyu Saliba na wakuwa wameshikanisha hawezi fika. Saliba na Maguire hawezi fika hapo. Gabriel na Saliba hakuna kitu. Sasa ni Maguire manze. Ule jamaa ni stopper. Eh? Ule jamaa one on one unakuja anamalizana na wewe. Ule ndio defender sasa hivi EPL. Umeona vile amefanya Liverpool wewe? Ako peke yake lakini hata Liverpool kwa peke yake hawamwezi. Maguire, money can't buy happiness. Uliza Maguire, what Can buy bana. Ni wapi kwetu? Mrelax. Kiateka relax. Hii kikombe nakujia. Hii kikombe nakujia bana.
Yetu baba.
Hasira ni ya nini Arsenal girlfriend?
Hii timu Liverpool sasa ni timu gani?
Imefanya
Mimi nakuja kuwa support, kumbe ni timu ya upuzi hivyo. Nanunua mpaka jezi yangu wa support, kumbe hakuna. Kusupport timu za wenyewe nimeacha kabisa. Timu za wenyewe nimeacha kusupport. Wacha ni support Arsenal yangu yenye haiwezi niaibisha. Na nimesema hivi, sisi kama watu wa Arsenal hatutaki kushikiwa timu yoyote. Hatutaki kushikiwa timu yoyote. Tutajisikia sisi wenyewe. Tusishikiwe timu yoyote. Tutajisikia zenyewe.